Mbote.
We. Yaani kwani imekuwa serious hivyo? Yaani hii si uliniambia ni kuanguka? Yaani mpaka what's happening? Nini inaendelea?
Naumwa. Nilikuwa nimebeba nikaanguka.
Yaani hizi madawa zote.
Nimetoka hospitali saa hii pale kwa Shiru.
Halafu ukasema nini?
Alikuwa ana suggest nipigwe picha lakini nimeona wacha nisipigwe picha. Juu ameshika akishika, unaona hapa hapa hivyo hapa nimepaka dawa. Akishika panauma ni kama kuna crack hivi.
Imepigwa ya x-ray.
Nimemwambia wache ikae kwanza ni hizi madawa
Sasa unaona hata jana ndio ulisema bwana. Hata tungemchoma na maji ya moto kidogo, tungekanga kidogo.
na hapa hapa haiwezi guswa.
Unasema kuna crack, unafikiria.
Hiyo mfupa vile nasikia.
Na hii damu iko yako?
Si sasa mimi hata sijui kunaenda aje.
Dawa. Damu inatoka na ndani.
Amenipaka dawa lakini kuna kainjury hivi. Although si kubwa lakini unaona hii mkono yote inauma sana.
Kwa hivyo kuna injury hizi, okay, ndio sababu akaweka dawa eh. Okay. So amekupea kuna shindano ama ni painkillers na hizi vingine?
Hajanipea. Lakini unajua usiku nilikuwa siumwi hivi vile
Maana sikujua kama watakuja hivi mimi.
nimejaribu kuamka hivi hata watoto walikuwa nadhani nimeenda job.
Sasa hata mimi nilikuwa naongea na Mbura hapa, namwambia uko job, ananiambia uko job.
Nimeoga nikiwa nataka unaona hata vile nimevaa nilikuwa naelekea huko lakini we nikasikia hapana, wacha niende hospitali.
Sasa Sasa tutafanyaje? Sasa job itafanywa na nani?
Mimi hata mimi sijui
Ni atafunga ama ulikuwa mwacha amefunga?
hizo vitu hata zinaoza.
Eh?
Hizo vitu zilikuwa overripe. Nyanya zilikuwa overripe. Hata hizo ma cabbage, ma sukuma.
So ngoja. Ngoja niorganize na Mbura. Aidha niende naye huko. Niende kaangalie.
Wapi sasa?
Sasa pale ukiacha vitu vile hizo maviazi zitachukuliwa. Sasa watu wa manguruwe wako area pia watazichukua.
Si unajua leo sijatandika. Sasa ni saa 11.
Nikienda
Utaenda
tutoe zile zimeoza tupatie nguruwe.
Baba Mbote.
Anyway, tutapangana tu.
Mimi nasikia naumwa nasikia naumwa, acha tu nipumzike.
Pole pole. Love you. Pole sana. Pole sana.
Cut.
Hata ni kama nitauza nyinyi, mnanisumbua sana. Sasa mmenipeleka wapi sasa? Mimi hadi nachoka na kazi zingine. Hata kama ni biashara, ni kama nitawauza nyinyi. Wewe nikakuuza 2,000. Mkula hiyo mshibe ama msishibe, sishughuliki. Hapo sasa nifanye kazi nyingine. Sumbua nyinyi hata hamwezi acha nilale.
Habari yako mkubwa?
Nzuri sana.
Mimi nimekuja kuripoti msichana wangu amepotea. Alienda shule na nikiulizia shuleni hayuko.
Unaweza kuwa na pahali unajua kwenye alienda?
Sijui.
Sababu nimemtafuta sana na sijampata.
Kwa jirani wako?
Hayuko. Sasa ndo nimekuja nimekuja nimekuona sasa ndio tujue tutafanya namna gani.
Anasoma
Ni mtoto wa shule
shule sekondari gani hiyo?
ya sekondari. Iko hapo kijijini inaitwa Kamarindo.
Maridu.
Kamarindo Secondary School.
Na hujafuatilia
Nimeenda hapo na nikaongea na mwalimu mkuu na hakuna mtu. Hawampati kabisa.
Sawa, nimesikia kesi yako, tutaifuatilia. Ukuje station uandikishe.
Nitakuja. Sawa, asanti.
Sawa, karibu.
Haya.
Emi wasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko. Hebu tuelezee ulikuwa wapi?
Mnataka tu ama
Saa hii hapa nikungurumisha kofi wewe. Ni wapi ulikuwa?
simuongee. Hebu.
Na leo kutoka leo utoke kwa hii nyumba.
Hebu tie simu.
Hata job huendi.
Hata hiyo yako lete. Lete simu. Hii ni pesa yangu. Lete hiyo simu.
Usitoke kwa nyumba na wewe twende na wewe. Emi wasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi.
Mzee, nimesikia ripoti kuhusu kijana yako amepatikana na wizi.
Ndio. Kijana wangu hakuna wizi, siwezi sema kumkania, siwezi kana ati hakuwa ameiba, lakini kutoka atoke nyumbani hatujawahi muona. Wakati alitoka kazini, alitoka akaenda kaa, ameenda shughuli zake. Kwa hivyo mi siwezi mtetea ati ameiba ama hajaiba. Kutoka tu atoke, wakati alitoka tu hatujai muona.
Ameibia mzee Bogo.
Kijana wangu kwani alikuwa ameajiriwa na mzee Mbogo? Kumbe ile kazi alikuwa anafanya huko alikuwa ameajiriwa na mzee Mbogo, na sijamuona kutoka hiyo wakati. Ni kweli alikuwa ameajiriwa na sikuwa najua ameajiriwa na mzee Mbogo. Kama ni Mbogo, tumekuwa na visirani mingi sana kwa familia. Kama ni huyo mzee Mbogo anakuwa na hata anaweza singizia huyo kijana ati amemuibia. Kijana wangu hajawahi iba kutoka akiwa mtoto.
Avande.
Avande, mimi nakuheshimu kama ofisa, na huyo kijana wangu hajawahi iba akiwa mtoto Avande. Eh? Kwa hivyo anaweza kuwa huyo mzee Mbogo kama ni yeye ameleta kesi ya kijana wangu huko, kijana Githogo hajawahi iba. Naweza mtetea. Kama ni huyo Mbogo, Mbogo anakuwa amefuata familia yangu hivi. Eh? Kutoka wao watoto wakiwa wadogo.
Saa hii hawajai, hata saa hii nimeshangaa sana kusikia Bwana Mbogo bado ni yeye ati ameajiri kijana wangu. Unaona, hiyo ni maneno anakuanga nayo ya kufuata familia yangu. Bwana ofisa, mimi nakuomba ufanye uchunguzi uone kama Mbogo ameibiwa ama anataka bado kunihangaisha. Kwa sababu amenihangaisha.
Emi wasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi iwasoko, emi wasoko, emi wasoko, emi wasoko. Bali uko tu. Nakwambia Mama Joy,
Hmm.
ile vita nimepigwa.
Na nani haki?
Unajua Wakebo ule tunauzanga naye kwa soko leo anataka kuniua.
Eh. Eh. Kwa nini?
Huyo mama hata sijui kisirani imetoka wapi.
Hai?
Wajoy, nafikiria huyo mama huwa anaenda kwa wale wanaambi. Unajua manaambi ndo wanafanyanga mtu yani roho ichafuke.
Eh. Ah.
Ule mama ako na roho chafu.
Aki. Hai?
Tuko pale kazini, tuko na shughuli za kuuza.
Hmm. Hmm.
Mimi nilishtukia tu mtu ameanza kunipiga.
Hai?
Utangojea upigwe na mwanamke?
Hai, hapana.
Una mikono?
Mimi hai. Mimi naweza kumgonga hadi ya chini.
Na mimi nikamkamata.
Hmm.
Kugaragazana kugaragazana.
Eh.
Ndio hii.
Sasa amekupeleka hospitali?
Amenipeleka hospitali, hata najua kama aliniumiza.
Hai.
Sijakanyanga kazini, mimi siendi kazini, nitaenda aje?
Kai. Na ni saa ngapi kweli? Saa ngapi? Hii. Time ya chama jamani. Sasa hizi nguo maji ikiingia ni mbaya sana. Taika hapo ng'ombe zikikuja zitakuwa ni sabuni. Nikimbie kwa chama alafu niende soko. Niende.
Haya ni ngunia, nitabeba na hii mkono moja.
Ah, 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 ah.
Hii haifanyi kazi.
Ah? Sasa tumvaje aki huyo mwanamke?
Nakwambia huyo mama alikuwa anataka kuniua. Huyo mama ni vile niko na nguvu mimi mwenyewe nimekula nikashiba.
Tutamfanya aji huyo aki? Hai?
Yaani tangu niingie kwa hiyo soko anitakiangi mazuri. Hata ile mambo yangu anaongeanga.
Sasa alienda akapewa mama yako akakuja kukupiga.
Mimi hata sikuelewa.
Hmm?
Tulikuwa tumetoka kwa chama.
Hmm.
Tukafanya mambo ya chama. Unajua nyie hamkuwa. Tukamaliza mambo ya chama nini nini.
Hmm.
Uwe.
E.
Kumbe nimewekewa wanted na sijui.
Ho? Haki pole.
Kufika kwa kibanda nikaanzanwa na mimi. Ni makofi, ni mateke, ni ngu.
Hmm? Hata hakukuuliza hata lolote.
Alianza tu kutukana mtu mwingine mfanyikazi alikuwa ananibebea vitu hapa, wewe anga marehemu, anga chiadhire. Kumbe ni mimi anatafuta.
Hai?
Nilisikia kofi hapa. Ka.
Ah.
Wacha niende.
Kama ningekuwa karibu huyo tungemuonesha. Hai?
Wacha mimi namwachia Mungu.
Hmm?
Namwachia Mungu. Wajoe, namwachia Mungu.
Hmm?
Mungu yuko.
Sasa ndio nilikuwa nimekuja kusihi ya kwamba uachane na kufuatilia sana kuhusu mtoto wangu ambaye anaitwa Githogo. Githogo hata kama ulimwajiri ndio, lakini hukumwajiri ati ikawa tena unamtafuta tafuta hapa na pale, ni kama ameua. Eh? Unajua ukitafuta mtu namna hiyo ni kama unataka kumtia mahali pabaya sana.
Sasa ngoja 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 kidogo.
Aidha umuue.
Unamaanisha nini?
Nakwambia nilipata ripoti ya kwamba unatafuta Githogo, kijana mwenye alikuwa anafanya kazi pale kwako.
Mm. Aha.
Na kulingana na venye unamtafuta,
Mm.
hamtafuti ukiwa na nia mzuri.
Uliambiwa ni yangu?
Sijui nia yako ni gani, lakini unajua akiwa kwa kazi labda alikufanya mambo mabaya, lakini yale mambo watu huongea, na ndio maana nimekuja ndio tuongee, ili usije ati ukafikiria tena mambo makubwa juu ya mahasira.
Uliambiwa alifanya nini? Mm. Mm. Mm-hmm.
Yeah.
So hauna story, hauna story yote.
Hapana.
Wewe hujui Kithogo aliniibia.
Sijui. Na tena hata venye nimekuja ili nilisikia unamtafuta kwa sijui ni ubaya gani.
Hujaambiwa na mtu. Na mbona umekuja kwa ubaya? Kitu alifanya. Kama baba yake hizo siku zote zimeisha. Leo ndio umeona kuja ufuatilie.
Kwa sababu nimesikia unamtafuta ukiwa na ukali.
Maana statement iko polisi. Kama mzazi ungekuwa umekuja by now, tuwe tumeongea kuhusu huyu mtoto.
Aha.
Na hata kama ni mbaya sasa angekuwa shamba zima.
Ndio maana nimekuja sasa juu.
Anyway, kunaendeleaje? Kithogo aliniibia kitu ya pesa nyingi sana.
Uko mbiti.
Asanti.
Ujue ile time nikubeba hivyo, nilikupenda yangu yote walai.
Uongo.
Nikupenda tu.
Kanipendea nini?
Si venye uko tu.
Aje? Aje?
Venye uko msmart, uko msmart. Hebu toa hii tuone. Wow, uko sawa.
Asanti.
Si wangu tu.
Sidhani ni sahi.
Kwa nini?
Sahi siko ready.
Kwa nini uko hivyo? Na venye haki nimekupenda haki. Na moyo wangu yote.
Ah, sahi siko ready.
Kwa nini? Siwe tu nikubalie tu.
Ah, ah.
Kwa nini? Kwa nini unakataa hivyo?
Sahi sitaki kupenda.
Hatutaki?
Kupenda.
Hatukupenda. So utaniambia ama
Labda hiyo siku ingine.
siku gani?
Nikifikiria,
So nikuje when?
nitakwambia.
Unanielewa? Seti ningepeana shilingi ya 2,000 akose kuletwa hapa. Sio kama unaelewa. Ni venye nilichukulia tu hizi, maana ni mtoto wa rafiki yangu. Sina ile hasira nyingi ya kuriveji ati kwa ubaya ubaya.
Oh.
Unaelewa? So mimi nilikuwa nakuomba uniletee Kithogo. Niongee na yeye, naweza kufuatilia mara labda aliuza ile kitu shilingi 2,000 mahali. Kwa sababu hajui bei. Ama 5,000.
Githogo huwezi mpata kwa sahi, kwa sababu kutoka ile siku alitoka kwangu, alienda na ndio alienda akaandikwa huko kwa hiyo kazi, kwa kampuni hiyo.
Hmm? Wapi? Wapi? Kampuni gani?
Nasikia ikiitwa Kiracha hiyo kampuni, na
Kilacha gani ingine hapa karibu?
iko pale, ukienda kupiga ile kona mahali kuna mawe mawe, ni kama kware.
Wapi? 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 Wapi hapo?
Pale kwa ile kona iko pale juu ni, na hapo juu pameandikwa kuna jina kubwa sana imeandikwa hapo, lakini unajua mi sikusoma. Sasa sikuelewa.
Kwa huku kwetu ama kwa mbali kidogo?
Ni mbali, ni mbali kidogo pale juu kwa kona. Akaandikwa hapo.
Sasa sikiza, sikiza. Anyway.
Msichana anaendeleaje?
Msichana naye alitoroka, venye maisha ilinikulia ilikaa ngumu pande yangu, walienda kujitafutia makazi. Hata sijui kama ameolewa ama alienda akaandikwa.
Sasa unaona msichana wangu ngai.
Eh?
Sasa
Hmm?
Mimi kuna kitu nitakwambia sasa hivi baba Kithogo.
Kitu gani?
Mimi naona kitu nifanye akili haraka haraka.
Eh. Uh-huh.
Fanya hivi.
Fanya akili haraka haraka tusaidiane.
Fanya hivi, fanya hivi. Acha nifikirie haraka haraka. Nenda nitafutie Kithogo uniletee. Ama unitafutie huyo msichana wangu uniletee.
Hapana.
Sikiza, sikiza nimalize. Ukiniletea huyo msichana, unajua ni msichana wangu kuzaa. Wewe umenilelea. Wewe umefanya kulea.
Lakini unaona mimi ndiye nimefanya kijukumu.
Ah, wewe umelea, mimi nilizaa. DNA ikifanywa sasa mtoto ni wangu.
Majukumu yote nikilea. Sasa huyo mtoto atakuja hapa aseme wewe ndiye baba yake na mimi ndiye anatambua.
Anajua pia hata kama anajua kidogo, anajua.
Eh? Nimelea huyo mtoto kwa shida.
Hata mama yake alimwambia, hata siku ile tunakumbuka tukiongea siku ile alijua.
Eh? Eh.
Sisi tuliongea mpaka mkamintroduce.
Lakini sasa nitakuja aje nimwambie ati wewe ndiye baba yake na ni mimi anajua.
Goja, mtoto anajua mimi ni baba yake, ni vile yenyewe waongeangi hiyo maneno. Ndio niletee mtoto. Kwani nitamwambia.
Sasa
Na mimi nimalize story ya Kithogo.
hapo siwezi kubali hata kidogo. Siwezi.
Kwa hivyo ni na mambo ya Kithogo vile nataka.
Umpeleke wapi? Githoko umpeleke wapi?
Kule nataka. Nishughulike.
Ai.
Ni uone leo nikimpata. Kwa hivyo kwa ufupi, wewe uko na hasira zingine ziko kwa roho yako.
Sasa hasira ni kuwa tumekuwa ukifuata familia yangu kila mahali kila mahali.
Pana nafuata familia yako na nimekununulia shamba nikakulipa.
Kama ni mambo ya kuniambia nitafute Githoko ati ndio uniambie hiyo mambo hakuna.
Wewe makosa yako ni kitu kimoja. Kila kitu unaona unafanyiwa blackmail. Kila kitu unaona ni blackmail.
Eh? Kila kitu ati nilee mtoto.
Sikiza, kama ni hivyo kwangu usikajange tena, sikiza.
Sasa
Nyaga hapa kwangu ukulete mtoto wangu.
lakini na wewe uachane na familia yangu.
Neta yule msichana wangu nikupatie Kithogo wako.
Hakuna msichana si.
Na mimi huyo mtoto huyo Kithogo ataozea jela, utaona.
Wewe wacha kuniambia mambo ya jela.
Ataozea jela, ataozea jela.
Unajua si kuzuri huko.
Sheria iko sila. Na ndio nataka tufanye.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo, lakini watoto ni wangu.
Kama nataka vita ya familia yangu na familia yako ni ukatae kuleta Kithogo. Ulete msichana ama Kithogo. Two things.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ukileta msichana Kithogo namwachilia.
Hakuna, nimekataa.
Ah.
Hiyo nimekataa.
Sasa unaona huyu.
Mbote.
Eh?
Mbote.
Eh?
Mbote.
Ni nini?
Nimekuita mara ngapi?
Si mara tatu.
Huyo nani nimekuona na yeye?
Eh?
Mm.
Sai? Sasa ile wakati unaendanga date, wangu unaniambia wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa wako.
Ati mkubwa wangu.
Eh.
Mkubwa wangu unaniambianga?
Mbote, tumefikishana hapo kurudishiana.
Hai, kwa nini? Kwani ni nini?
Eh, ujue hata kama naendanga, unakumbuka uanga unaambia madhe?
Si wewe unaendanga? Si wewe unaendanga? Mm.
Unakumbuka? Si unakumbuka? Lazima pia mi leo nikuseme, upende usipende.
Sawa, usiniseme. Lakini unaona si wewe ulipaki na 100 yangu. So nikuongezee hiyo, nikuongezee 400 zipaki siwe 500.
Tumia yako. Why?
Ni nini?
Mia gani?
Si ile siku ulienda na alafu sikusema.
Na si nilikutumia zote.
Ulipakisa 100 yangu, si uniambie utaniongezea.
Mbote, mi lazima nikuseme hadi kuende aje. Leo mam, hey, ngoja mama toke job.
Hapana. Na wewe kuwa sisi na wewe.
Ai, ngoja mama toke job.
Sisi na wewe.
Ah, usiniambie, mi sitaki kusikia.
Na wewe ni nini? We, si nitakuongezea?
Mbote kwa barabara. Hey, mam lazima ajue hiyo.
Hapana, si nitakuongezea 100, nitakuongezea 400 na hiyo 100 yangu iwe 500.
He, mi lazima niseme, sitaki hizo pesa zako hadi.
Acha na hiyo mambo. Hautaki?
Sitaki.
Hutaki?
Dad na mam leo.
Sawa.
Leo.
Soko, emi wa soko, emi wa soko, emi wa soko, emi iwa soko, emi iwa soko, emi wa soko, emi iwa soko, emi wa soko, emi wa soko, emi wa soko, emi iwa soko, emi wa soko, emi iwa soko.